Nandy amezungumza na kuweka wazi kuhusiana na namna ambavyo alitengeneza kazi yake Nibakishie walipokuwa studio na Alikiba, ilichukua muda gani kuweza kukamilisha hii project. Sasa yote hayo utapata nafasi ya kumsikiliza Nandy mwenyewe akizungumza hapa hapa kupitia Jay Media, lakini bado nakukumbusha kama bado hujasubscribe kupitia channel yetu, basi fanya hivyo kwa kusubscribe sasa hivi kupitia YouTube channel yetu for more info, for more updates. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Nibakishie miongoni mwa kazi ambayo mpaka hivi sasa bado inafanya poa sana na toka imetoka, na ilikuwa ngumu sana kumpata amini kufanya kazi na Alikiba, yani kwenye kuchagua ngoma ya kuimba na Alikiba. For the first time Nandy anasema kabisa wazi kwamba alituma ngoma takriban tatu ili aweze kufanya kazi na Alikiba. Mwisho wa siku ngoma zote Alikiba akazikataa na akazitupilia mbali na kusema kabisa kwamba Nandy, mimi siimbi matusi, tafuta ngoma ambayo inaweza ikaendana na mimi. So Nandy akaingia akaenda kwenye package yake akaangalia ni ngoma gani ambayo inamfita Alikiba katika hadhi yake pia. So ikapatikana hiyo Nibakishie ambayo zote verse mbili zilikuwa zishaandikwa, moja imeandikwa na Logic na nyingine imeandikwa na Kusa. So ilikuwa ni miongoni mwa moment nzuri pia. So Alikiba hakutaka hata kubadilisha verse yoyote. So mwisho wa siku akaingiza verse zile zile, lakini akabadilisha tu njia ambazo alipita yule kijana Logic kwenye verse pia ya pili. So nakupa nafasi kuweza kumsikiliza Nandy live kupitia Jay Media akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo ilikuwa mpaka kukamilisha project Nibakishie ambayo alifanya kazi na Alikiba. Baada ya hapo acha comment yako, lakini kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kushare.
Mapokezi ni makubwa sana. Tumeweka sasa hivi ninavyoongea na stream 100,000 na watu wamesikiliza, watu wana comment sana. Alafu cha kushangaza napigiwa simu naambia, wewe nyimbo hii, kwa mfano kama na surprise, babangu alinipigia simu na ananiambia, umeniambia nyimbo hujatoa, mbona nimetoka kumwangalia mtu hospitali inapita nakuta inapigwa baa. Nikamwambia hiyo ndo ngoma imeiti sasa. Lakini na furaha sana sana sana. Sio kitu kidogo kuanza kutafuta nyimbo ya kuimba na Alikiba. Unajua mtu kama Alikiba huwezi tu ukampa tu ngoma tu, sijui unanielewa. Unajua sisi vijana tena tumezoea mangoma yetu lazima kidogo uweke maneno fulani nini, lakini wakati nakaa na management kumvalue Kiba, nilimtumia kama ngoma tatu hivi kimasiara tu kwamba bro let's do this. Akaniambia Nandy, hizi ngoma ulizonitumia zote mimi siimbi matusi. Akanijibu hivyo. Nikamwambia sawa basi, naomba niende nikaangalie kwenye stock yangu nyimbo ambayo inafanana. Tulipokaa na management tukaona okay, this is a big song, na watu wengi walikuwa wanasema Nandy, tunajua umekimbiza sana kwenye nyimbo, unaimba hivi, lakini we need you Nandy yule wa kivuruge, Nandy wa wasikudanganye, yule Nandy ambaye tulimpokea kwenye mtaa. And then tukaona hiyo nyimbo ndo ambayo inafaa kuimba na Alikiba. Nilivyompelekea uweza mimi aliipenda sana. Yaani alikuwa ananitumia voice note anaimba, akaniambia tena hapa sibadilishi verse yako yoyote ya pili, utakapofanya tu nitabadilisha njia. Nikamwambia hamna shida, tukaenda tukafanya.